Kuwa na viwanda bila kuwa na nishati ya kutosha ya umeme. Kwa hivyo kwenye eneo la nishati ya umeme, mnafahamu serikali ya awamu ya tano inafanya mambo mengi kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati ya kutosha. Sasa kuna miradi mikubwa zaidi ya 20 ambayo inatekelezwa na serikali, lakini mingine tutaendelea kupeana taarifa ya nini kinaendelea kwenye kila mikutano mingine inayofuata ya kila mwezi. Lakini kwa leo nilitaka kuzungumzia miradi mikubwa miwili, mradi wa Kinyerezi 1 nyongeza ule extension na Kinyerezi 2. Sasa kwa Kinyerezi 1 ambao itaongeza nishati au umeme kwenye gridi ya taifa kwa kiwango cha megawati 185, Kinyerezi 1 ile extension pekee tumefikia 50% ya utekelezaji. Kwa kiwango kikubwa ambacho kimefanyika ni kuweka misingi ili mitambo ikija inapachikwa na kuanza kazi. Kwa Kinyerezi 2 tumefika 87%. Huu ni mradi wa megawati 240. Na tunaposema 87% maana yake ni almost huu mradi unakaribia kumalizika. Sasa naomba kuwataarifu kwamba kwa mwezi uliopita tu Desemba, tayari huu mradi umeanza kuchangia umeme kwenye gridi ya taifa na tumeingiza megawati 55.94 kwenye gridi ya taifa, labda ndo maana kuna stability kidogo ya hali ya umeme. Kwa hiyo Kinyerezi 2 tayari serikali imetekeleza, na hii Kinyerezi 1 extension ni fedha 100% za serikali. Kinyerezi 2 tunashirikiana na serikali ya Japan. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni miradi ambayo serikali inachangia. Kwa hiyo tunaonyesha hapo kwa mfano hali ilivyo kwa sasa kwenye miradi. Fupi, kwenye sekta ya nishati serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba Tanzania itafika hatua itakuwa donor country kwenye upande wa umeme, na sio siku nyingi. Tuna mradi wa Stiegler's, kwa leo sitaueleza, lakini mnafahamu mkubwa zaidi kuliko miradi hii yote, lakini kuna Kinyerezi 3, kuna Kinyerezi 4 na kuendelea. Kwa hiyo tunadhamiria kufikia miaka mitatu minne ijayo Tanzania itakuwa donor country kwenye upande wa nishati.